Kwa jina naitwa Engineer Samuel Hhayuma Khaday, ni mbunge wa jimbo la Hanang' mkoani Manyara, lakini ni mjumbe kwenye kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ili niweze kueleza machache kadiri ambavyo tumefanya ziara kwenye taasisi yetu hii ya utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania.
Tumeona mmetembelea maeneo mbalimbali, lakini tunatamani kupata sauti yenu au kauli yenu kulingana na bunifu ambazo tumeziona pale. Ni bunifu nzuri ambazo zinaweza zikatumika katika jamii ya kawaida kabisa, lakini vijana wale wamekwama kutokana na uwezeshwaji wa kifedha.
Awali ya yote, kwanza mimi niwapongeze sana vijana ambao wametoa muda wao kufanya tafiti mbalimbali na hatimaye kuja na bidhaa ambayo kwa kweli sokoni inahitajika. Kwa mfano pale kuna yule aliyekuja na taa mbalimbali, mifumo mbalimbali ya umeme, lakini kuna mwingine yule ambaye amejaribu kutengeneza mfumo wa kuunganisha huduma za bima ya afya, na kwa sasa ndio ajenda kubwa ya bima ya afya kwa wote. Lakini amekuja na ubunifu ambao ungewezesha kuwaunganisha wale wateja au watumiaji wa huduma za bima, vituo vile vinavyotoa huduma, lakini wale watoaji wa huduma za bima kwa taarifa zile kuwepo kwenye mitandao ya simu. Ni ubunifu mzuri na wale vijana wamefanya kazi nzuri. Wameeleza changamoto kwamba kikubwa kinachowakwamisha ni mitaji. Na ukiangalia, na tulikuwa tunaongea na naibu waziri kwamba kwenye ile mifuko hao vijana itafutwe namna ya kusaidiwa ili bidhaa hizi badala si kuhangaika kuwategemea Wachina au kutegemea nchi za nje kupata teknolojia, tuendeleze vile vya kwetu ambavyo tumevibuni hapa ndani. Na kwa sababu sisi tumeona juhudi za vijana na juhudi hizi zinafanyika maeneo mbalimbali, na ukienda COSTECH kutakuwa na atamizi kama hizi, na hasa kama bunge tutasukuma kuhakikisha kwamba bunifu hizi zinakuwa na hatimaye kuwa bidhaa ambazo zinatumika kwenye soko letu la ndani.
Lakini pia mmetembelea ujenzi wa jengo hili la Tirdo la utawala, mpaka tunatoka pale tumeona kama vile pana sintofahamu, hatujafahamu sasa kwenu ninyi mmeichukuliaje taarifa ile mlioipokea kutoka kwa mkandarasi?
Changamoto ambayo tulikuwa nayo kwenye jengo hili kwanza ujenzi wake ulianza toka mwaka 88, muda mrefu. Na ukiangalia kwa maana ya toka fedha zimetolewa na jinsi mkandarasi anavyoenda na muda uliobaki, sisi tunaona muda uliobaki ni mchache, kazi ambazo zinatakiwa kufanyika ni nyingi. Kwa hiyo wamesema kwamba watatupa taarifa zingine za ziada, yawezekana ndani ya miezi hii miwili, kwa sababu ana tarehe 19 Mei 2023 mkataba huu kukamilisha ujenzi wa jengo. Sasa tunatafuta taarifa za ziada tujiridhishe kama kweli ndani ya muda huu wanao uwezo huo, kwa kuangalia upatikanaji wa fedha, lakini kwa kuangalia uwezo wa mkandarasi ambaye amepewa kazi.
Na endapo itafika hiyo tarehe 19 wamesema mwezi wa 5 jengo halijakamilika, kama kamati kauli yenu ni ipi?
Kimsingi, unajua kama unavyoiona, hii ni taasisi ya utafiti na maendeleo ya viwanda. Ukiona jambo linalala hapa, maana yake tuna changamoto kwenye uchumi wa nchi, kwenye ukuaji wa viwanda. Kwa hiyo lazima tuisukume kwa nguvu zote. Na kwa mtazamo tu, na mimi ninavyoiona, ni muhimu kuwekeza nguvu kubwa kwenye eneo hili, kwenye taasisi ya utafiti na maendeleo ya viwanda, ili uchumi wa nchi uweze kwenda kwa kasi. Tanzania viwanda haiwezi kwenda bila taasisi ya Tirdo kufanya kazi vizuri. Kwa mantiki, kwa namna yote ile, hii taasisi lazima ifanye kazi vizuri. Hatuna mbadala. Tukishategemea kwamba tunataka kuwa Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda lazima iendane na utafiti, lazima iendane na wataalamu ambao wamejielekeza, na wataalamu hao wapate huduma zinazostahiki, ikiwepo ofisi ambazo zinakidhi pamoja na vifaa vingine.
Asante sana.
Asanteni sana.
Nashukuru. Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, ambao wako kwenye kazi za kawaida za kutembelea miradi chini ya wizara, na leo tulikuwa katika taasisi yetu au shirika la utafiti wa maendeleo ya viwanda nchini Tirdo. Na katika shirika hili tulikuwa na miradi mitatu ya kuiangalia ambayo inatekelezwa katika shirika letu la Tirdo. Moja ni kukamilisha na kuboresha jengo la utawala ambalo lipo hapa Msasani, Dar es Salaam. Lakini pili, kuangalia maabara ambayo ni mahususi kwa ajili ya kufanya majaribio bila uharibifu, tunasema non destructive testing. Lakini pia tukaangalia na swala la kusaidia ubunifu kwa maana ya tehama au teknolojia kwa vijana wetu. Katika miradi hii tunashukuru kwamba moja, tumepata ushauri mzuri Kutoka kwa kamati kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo. Lakini pili, tumepata maoni au maelekezo kuhusiana na kuboresha utekelezaji wetu. Kubwa ni namna gani tunaweza kuiboresha au kusaidia taasisi yetu ya TIRDO kufanya majukumu yake ya msingi ipasavyo. Na hili linalenga katika maeneo ya kuwawezesha rasilimali fedha ili kuboresha miundombinu yao kwa maana ya maabara, lakini pia na jengo ambalo tunaendelea nalo. Lakini pili, rasilimali watu ili waweze kuwa na watu au wataalamu katika sekta zote ambazo ni muhimu katika taasisi hii au katika shirika hili. Lakini zaidi katika rasilimali watu ni kuwawezesha taaluma maalum. Kwa maana tumeona kwenye baadhi ya maeneo wanatakiwa wasomee na kupata certificate au vyeti vya umahiri ambao unawawezesha kufanya kazi zao maalum. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaendelea na hilo kuhakikisha tunawapa rasilimali fedha na kuhakikisha pale inapobidi kuwapa watumishi wa kutosha, lakini pia kuwaendeleza ili waweze kuwa na taaluma mahususi. Lakini jambo muhimu sana katika ziara hili ni ukamilishaji wa jengo letu la utawala kama nilivyosema, ambalo wamepewa wenzetu wa SUMA JKT kukamilisha na kuboresha jengo hili. Moja, hoja kubwa ni kwamba tunadhani utekelezaji, utendaji kazi wa mkandarasi huyu bado si wa kuridhisha, kwa sababu kwa makubaliano yetu ilibidi awe ameboresha zaidi na alitakiwa akabidhi hili jengo mwezi wa 5 ziada cha miezi 6, lakini mpaka sasa tunaona bado hajafanya vile ambavyo tulikubaliana katika mkataba. Kwa hiyo ni rai na mimi nitoe wito na maelekezo kwa wenzetu SUMA JKT kukamilisha kazi yao mapema, kwa sababu tayari tulishawapa fedha ya awali, advance payment, ambayo iliwawezesha kufanya kazi zaidi ya hapa ambavyo tumeona hivi leo. Kwa sisi kama wizara tunadhani hatujaridhishwa na hatua waliofikia katika kutekeleza mradi huu ambao ni muhimu sana, kwa sababu changamoto tulionayo kama nilivyosema, moja tulionayo katika shirika hili ni miundombinu ikiwemo majengo, kwa sababu kwa sasa ofisi zinazotumika ni katika majengo ambayo yanatakiwa yawe ya maabara kwa ajili ya kufanya kazi za kitaaluma. Kwa hiyo tuliamini kwa kukamilisha hili jengo basi mambo ya kiofisi na utawala yangeweza kuhamia pale kwa muda mwafaka. Kwa hiyo ni toe wito kwa wenzetu wa SUMA JKT kuendana na mkataba ulivyo kukamilisha jengo hili kwa wakati, ili hata kama basi kuna changamoto ziwe zile ambazo ni za msingi, na tungesema haturidhishwi na utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa ulipofikia. Nakushukuruni sana.
Kwa jina naitwa Mkumbuko wa Madundo Mtambo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania TIRDO. Siku ya leo tumefarijika sana kupokea ugeni wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Kamati imekuja kutembelea miradi mitatu, maendeleo ya ujenzi wa jengo la utawala, lakini vile vile maabara ya kihandisi na kituo cha ubunifu. Tumefarijika sana na maelekezo na ushauri ambao kamati imetoa. Mengi ni kwa ajili ya kujenga na kuendeleza TIRDO na kuhakikisha kwamba TIRDO inafanya majukumu yake vizuri ili kuweza kumudu tafiti, kufanya tafiti za kiuhakika ambazo zinasaidia maendeleo ya viwanda. Lakini kubwa zaidi ambalo limesisitizwa ni jinsi gani ya kuwasaidia kuwaibua vijana wabunifu na kuwasaidia ili waweze kujiendeleza na kuweza kufanya biashara na wengine kuweza kutoa ajira kwa wenzao. Na ukamilishaji wa jengo hilo ambalo tumesema la utawala litasaidia vile vile kwamba kuachia maabara ambazo zinatumika sasa hivi kama ofisi, basi kuwa na vijana wengi wabunifu ambao wataweza kusaidia kupunguza ile adha chini. Nashukuru sana.